Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 20 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba moto wa Kristo unawaka katika maisha yetu. Moto wa Kristo unachoma yale mabaya ambayo yanatusumbua. Moto wa Kristo unawaka katika ndoa yako, unawaka katika familia, unawaka katika jumuiya, unawaka katika ulimwengu. Ni ule moto sio wa kuchoma kile kilicho kizuri, lakini unachoma kilicho kibaya kinachoharibu uhusiano wetu na Kristo. Ni ule moto wa kusafisha, unatakatifuza katika maisha yetu, unanguza midomo yetu tuseme mazuri, unatuguza katika mioyo yetu ili tuweze kumweka Kristo humo. Ni ule moto ambao tunaupata katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni moto, sala ni moto, sakramenti ni moto, mahusiano, upendo ni moto, kusameheana ni moto. Ile hali ya kuweza kuondoa yale mabaya ambayo yanapigana na jina la Kristo. Tuwakishe huyo moto katika maisha yetu, uchochehe, ndiposa uweze kuchoma kile kibaya ambacho kinakusumbua katika mawazo yako, kinachokusumbua katika midomo, siseme yaliyo mazuri, kinachoharibu tabia zako, kinachofunja ndoa yako, kinachofunja mahusiano yako na watu. Hayo yote yachome, ndiposa uweze kuwa mtu mwema unayempendeza Kristo. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 38 aya ya 4 hadi ya 6, ya 8 hadi ya 10. Katika somo hili tunaona huyu nabii Yeremia anatumwa na Mungu kwa mfalme Zedekia. Na wakati ambapo alienda kule akamwambia ufalme wake utachukuliwa na mfalme wa Babiloni. Na yeye akaanza kukasirika pamoja na hao watu wake. Ndiposa watu wake akamwambia kwamba huyu anasema mambo mabaya, anafanya askari wetu wakate tamaa, wasiwe na mori ya kuweza kupigana. Yeye anasemea ufalme wako mambo ambayo sio mazuri. Na kwa sababu ya hiyo huyu mfalme Sedekia akawaambia hao watu, yako mikononi mwenu. Wakamchukua wakamtupa katika shimo, na hiyo shimo tu ilikuwa na matope, haikuwa na maji. Huyu nabii Yeremia hakufa. Lakini tunaona kuna mmoja Ebed-Meleki ambaye alikuwa katika nyumba ya mfalme, akaenda akamwambia mfalme, na mfalme akatuma watu wengine 30 wakaenda wakamtua huyu nabii Yeremia. Yeremia alikuwa anasumbuliwa kwa sababu alisema ukweli, alisema mambo mazuri. Na sisi katika maisha yetu mara nyingi unaweza kuumia ama uko pale upo kwa sababu ulisema ukweli. Labda ndoa yako imevunjika kwa sababu ulisema ukweli. Labda uhusiano wako na watu uliharibika kwa sababu uliwaambia ukweli. Mara nyingi wakati ambao unasema ukweli, watu wanaanza kuchukia, wanakufanyia mabaya, wanakuharibia jina, wanaweza kuharibia ndoa, vile vile wanaweza kukuharibia kazi, wanaweza kuharibia pia roho yako, na hivyo hivyo unakuta kwamba unakata tamaa. Lakini Mungu yupo, ni mwaminifu, ataweza kutumia mtu mwingine kama Ebed-Meleki, yule ambaye atakuonea huruma. Unaweza kuwa watu wanakusema mabaya, lakini kuna mtu ambaye ni mzuri anakupatia matumaini. Saa zingine unaharibiwa ndoa, lakini unakuta kwamba kuna mtu mzuri ambaye yeye bila shaka anakupatia matumaini. Saa zingine unakata tamaa katika maisha kwa sababu vile watu wanakufanyia, lakini usife moyo, usife moyo. Wokovu wetu ni pale ambapo tunavumilia mateso na mahangaiko. Kumfuasa Yesu Kristo ni pale ambapo unabeba msalaba. Saa zingine unabeba msalaba mzito kuliko vile unavyodhania. Saa zingine unabeba magumu katika maisha yako, lakini usikate tamaa. Tunakumbushwa kwamba ile hali ya kuwa kutangaza Injili ni pale ambapo unakutana na wengi ambao hawakupendi. Saa zingine utakuwa unasema mazuri katika ndoa, lakini huyo rafiki yako katika ndoa hata anayabadilisha. Saa zingine utakuwa unasema mazuri katika mahusiano ya watu, lakini wanabadilisha hayo, wanaanza kupiga watu, watakupiga mawe, watu watakusema.
Lakini usikate tamaa, ng'ang'ania hapo hapo na utaweza kushinda. Sio wote wabaya, kuna watu ambao ni wazuri, lakini kumbuka kwamba kuwa macho, angalia wale watu ambao unakaa na wao, usiende kichwa kichwa. Kuna wale ambao watakuharibu, kuna wale ambao watakusema vibaya, lakini kuwa mwangalifu. Angalia wale watu ambao unakaa na wao, wasikurushe katika shimo, wasikuharibie ndoa, wasiweze kufanyia mabaya katika maisha yako. Kuwa mwangalifu, lakini kumbuka kwamba kumtangaza Yesu Kristo ni kuona mangumu katika maisha yako, kwa sababu huwezi kuyaepuka. Na hiyo ndiyo wazo ambalo tunaliona katika somo letu la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Na katika somo hili tunaona kwamba tunapatiwa mfano wa Yesu Kristo ambaye yeye alivumilia yote kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alipata mateso mengi, lakini kwa nguvu za Mungu aliweza kushinda. Haufanyi hayo yote kwa nguvu zako, haikuwa nguvu za Yeremia, lakini Mungu aliongea na Yeremia. Haitakuwa nguvu zako wakati unakemea mabaya, lakini yule Roho ambaye ako ndani ya moyo wako ambaye anakufanya uweze kufanya na kusema yale ambayo Mungu anataka kuyasema. Na wakati ambao unafanya hivyo, msaburi katika siku ya leo anatuambia kwamba E Bwana unisaidie ima. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndipo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao wamtumainia Bwana. Nami ni maskini muhitaji, Bwana atanitunza. Sio kwa nguvu zetu, ni nguvu za Mungu katika maisha yako, sio uwezo wako, lakini ni uwezo wa Mungu ambao unafanya kazi katika maisha yako. Usikate tamaa, mtegemee Mungu. Hata watu wakupiga, hata watu wakusema, hata watu wakikufanyia dhihaka, hata wakikuharibia ile kazi ambayo unaifanya, usikate tamaa. Neema za Mungu zatosha. Na somo letu la Injili inatoka Mwinjili Luka sura ya 12 aya 49 hadi 53. Na tunaona Yesu anasema kwamba amekuja duniani ili aweze kutupa moto, na ukiwa umekwisha washwa ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa. Yesu anasema kwamba amekuja ulimwenguni ili kutupa moto. Na mara nyingi watu wengi wanachukua Injili ama neno ya Yesu ili kuweza kueleza kile ambacho kinaendelea katika familia zao. Tunajua kwamba familia nyingi watu hawaongeleshani. Hata katika ndoa kuna wale ambao hata hawaongeleshani. Unakuta huwezi kuongea na baba yako, ama huwezi kuongea na baba yako, ama huwezi kuongea na ndugu yako, huwezi kuongea na watu wa familia, ni vita kila wakati. Alafu mnasema kwamba Yesu alikuja kuleta moto katika ulimwengu. Unadanganya. Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Ama saa zingine unaona kwamba kuna vita za imani, kanisa hili na kanisa lile, viongozi hawa na viongozi wale wengine wanapigana, alafu tunaanza kusema kwamba maneno ya Yesu yametimia. Uongo. Yesu hakumaanisha hivyo. Yesu alisema kwamba ameleta moto wa kutakatifuza, wa kutusafisha katika maisha yetu. Ameleta moto wa kutuunganisha. Kwa hivyo huyu moto ambao Yesu anasema ni kwamba anaharibu kile kibaya katika familia yenu kinachowafanya msiweze kusimamia imara. Kuna yule ambaye anaenda kanisani na kuna yule ambaye anaenda kwa mganga, hamwezi elewana, ni vita. Kuna yule ambaye anadanganya, anaiba vitu kwa familia, alafu wale wengine hawezi kufurahia, hiyo ni vita. Kuna ile kanisa ambalo ni la ukweli na kuna wale ambao ni manabii wa uongo, ni vita. Kwa hivyo sio kwamba maneno ya Yesu yametimia, hapana, utakuwa umemuelewa vibaya. Hakuwa anamaanisha hivyo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba kile kibaya hakiwezi kuwekwa sawa ama hakiwezi kukaa pamoja na kile kizuri. Matendo mema na matendo mabaya hayawezi kushirikiana. Kwa hivyo kinaharibu, ama moto wa Kristo unaharibu yale mabaya ambayo yako katika familia zetu, kiasi kwamba kama kuna mtu mchawi, kuna yule ambaye anaenda kwa mganga, kuna yule ambaye anaenda kwa manabii wa uongo, hawezi kukaa nyumba moja, ni vita tu. Kwa Kwa sababu giza na mwanga haziwezi ingiliana, mafuta na maji haziwezi kuwa sawa. Kwa hivyo moto wa Kristo unakuja katika maisha yetu ili uchome kile kibaya, ili uweze kuharibu ule uhusiano ambao sio mwema, kuweza kumtoa ibilisi na ufalme wake, kuweza kutoa nguvu za giza katika maisha yetu. Na kwa sababu ya hiyo hakuna siku moja kutakuwa na amani, kwa sababu kile kibaya ni lazima kitolewe katika maisha yetu. Ndugu zangu, tusiweze kusema kwamba kukaa kwa pamoja hiyo ndio tu ishara kuonyesha kwamba yote yako sawa. Ni pale ambapo kuko na usawa, lakini tukiwa tumetoa yale mabaya ambayo katika familia zetu. Tuendelee na kukemea mabaya katika ndoa. Kemea kibaya katika hiyo familia yenu, kemea kibaya katika kanisa, kemea kibaya katika jumuiya, kemea kibaya katika nchi yetu, ili huo moto wa Kristo usidi kuwaka. Na ni lazima wewe mwenyewe uchochee huo moto ndio uchome kile kibaya. Neno la Mungu ni moto. Kwa neno la Mungu kemea kile kibaya. Sala ni moto. Kuna watu ambao ukienda kuwaombea unaona wanaanguka, kwa sababu hizo sala ni moto, zinachoma kile kibaya. Sakramenti ni moto, matendo mema ni moto, kupendana ni moto, kusameheana ni moto, matendo ya huruma ni moto. Hii haya yote yanaharibu ufalme wa shetani katika maisha yetu. Ndugu zangu, tuweze kuwa watu wa kwanza kufurahia tukiona moto unawaka katika maisha yetu. Wakisha moto katika midomo yako, useme yale mazuri. Wakisha moto katika roho yako, uweze kuwaza ya Mungu. Wakisha moto wa Kristo katika matendo yako, umfurahishe Mungu na sio wanadamu. Weza kuwakisha ule moto wa Kristo katika ndoa, ndio ndoa iweze kusafishwa. Ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa upendo, ni moto wa kusameheana, ni moto ambao unaleta mwanga katika maisha yetu. Tufurahie wakati ambao tunaona huu mwanga wa Kristo ukiwaka, moto wa Kristo ukiwaka kila sehemu na kila hatua ya maisha yetu. Basi ndugu zangu, sio moto ambao unatutenganisha. Yesu Kristo hakuja kututenganisha, lakini kutuunganisha. Kwa hivyo wakati moto wa Kristo nao unawaka katika maisha yetu, usiwe ni moto wa vita, lakini ni moto wa kuweza kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yetu, na yeye aweze kumiliki kila hatua ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Yesu mwema, tunakushukuru kwa sababu umewakisha moto wako katika maisha yetu ili utusafishe. Tujalie neema zako ili tusidi kuchochea huo moto wake vizuri katika maisha yetu, ndio uweze kuchoma kile kibaya kinaharibu uhusiano wetu nawe. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare, ndio tuweze kukua katika channel yetu ya LIVINGWORD HOMILIES. Wakisha moto wa Kristo katika maisha yako.